Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo
Haikujazwa kwenye kifua kwamba ni kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu kampa mja wake kwamba aonane naye, azungumze naye. Mja hakupata bahati kama hiyo, haelewi hivyo. Anaelewa kwamba ni mzigo umemtaabisha, anaelewa kwamba jambo la sala limemuingilia kati katika mambo yake, kwa hivyo linaharibu haribu kidogo, na hayuko tayari kuharibiwa mambo yake. Kwa hivyo ndio maana mpaka amalize kazi zake atakaa saa kama hizi, atasali swala zote tokea alfajiri mpaka sasa hivi isha, moja baada ya moja. Si hoja kuswali tano tu basi, kama tano tu anasali tano vile vile na yeye. Hapa ina maana kwamba amedharau, amedhalilisha kitu cha sala hakimu kama ni kitu kitukufu katika moyo wake. Wenye kuswali kama hawa, Mwenyezi Mungu anasema wailun, na wailun wadi min jahannam, ni katika bonde mojawapo katika jahannam. Wailun au wailun, adhabu kali tu, makemeo makubwa sana Mwenyezi Mungu anawakemea. Fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, alladhina, wenye kusali ambao hum yurauna, wao wanasali kwa kuonesha watu tu. Kwa nini mtu aambiwe anaonyesha watu tu? Naam, mathalan unapata nafasi ya kuongoza sala pahala unasalisha, lakini sifa ya mwanzo aliyoweka Mtume ya kusalishia Waislamu wenzako sala ni kitabu cha Mungu. Kitabu cha Mungu, kila mtu anakwambia wewe kwamba unakikosea katika baadhi ya aya, unaharibu, unabadilisha maana kabisa, halafu unafanya ukaidi, lazima usalishe, lazima usalishe, hukubali. Hapa bila ya shaka yoyote sala ile kwako imekuwa ni maonyesho, watu wakuone, wakujue kama wewe ni imamu, au kuna maslahi ya dunia pale unayapata. Na kama si hivyo, wale wanaokukosoa kwenye Qur'ani ungewaona wanakunusuru, ungewaona wapenzi wako, ungewaona wanakutoa motoni, ungewaona wanakutia peponi. Kumbe ninakosea, panasomwa vipi hapa? Wanakuelekeza watu. Lakini alama ya kwamba swala ni ria, basi kule mtu anafanya ukaidi, lazima awe yeye, lazima awe yeye, hali ya kuwa na haribu kwenye sala. Mwenyezi Mungu amesema fadhalika alladhi yad'u al-yatima. Kwa mfano wewe uje useme fadhalika alladhi yad'u al-yatima. Tofauti kubwa iliyoko baina yad'u na yad'u, yad'u kuita na yad'u kusukuma. Yauma yud'una ila nari jahannama, da'a bitashdidi al-ain, siku watakaposukuma makafiri na waovu wote kuelekea katika moto wa jahannam, daa kwa msukumo. Ukisoma fadhalika alladhi yad'u al-yatim, yad'u al-yatim, dali ukifanya sakna yad'u na aini dhamma bila tashdidi, kwa hakika umeleta maana nyingine asiyokusudia Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani pale. Na makosa kama hayo yako mamilioni kwenye Qur'ani, mengi mno yanafanywa ndo na watu wakaidi bwana, haambiliki anakuwa mtu kabisa. Wako tayari watu kurogana, wafanyane hasadi ya uchawi, wauane kwa sababu ya uimamu bwana kusalisha, na hakuna hata mmoja anaopata Qur'ani. Na Mtume kaweka kipimo cha kwanza kabisa ni Qur'ani al-Karim. Hata kama ni mtoto mdogo wa miaka 7, mpisheni yeye kama Qur'an ndo anaiweza, nyote mlobakia kaeni nyuma yake. Qur'ani Mtume kaiweka ina thamani mpaka kwa maiti waliokufa katika vita vya Uhud. Anauliza katika kuzikwa kwao kaburi moja watu wawili au watatu, anasema ayyuhum aktharu akhdhan lilqur'ani, yupi kati yao hawa mnamuelewa aliichukua Qur'ani zaidi? Akiambiwa Mtume ni fulani, basi fayuqaddimuhu fil lahdi, anamtanguliza katika mwana wa ndani. Kwa hivyo alama ya kuonesha watu kwenye swala yatosha kule mtu kwamba anafanya ukaidi na hataki kuwapisha wanaojua waswalishe, anatukana kwenye Qur'ani siku zote. Yaonesha wazi wazi kwamba swala ile si swala inatoka ndani ya moyo, sahuna. Na kama ingelikuwa hakuidharau angejitahidi mwisho wa juhudi yake kusoma Qur'ani, hata kama mtu mzima yeye atamwendea mjukuu wake, mwanangu, mjukuu wangu nisomeshe ili nisalimike na balaa mimi.
Kwani Mtume kasema, rubba alqari'u yaqra'u alqur'ana walqur'anu yal'anhu, huenda msomaji akawa anasoma Qur'ani na kumbe Qur'ani namlaani yeye. Alladhina hum yurauna, isitoshe wayamnauna, na wanazuia almauna, misaada isiwafikie wale ambao ndio walengwa, wale ambao wanastahiki, wanazuia kwa njia yoyote ile wanayoweza kuizuia, wanaizuia, imma hawatoi wao au hata kama wako watu tayari kutaka kutoa, watafifirisha, watawazingia wanaostahiki wale wasiipate. Wayamnauna, na wanazuia almauna, misaada yote. Ama kwa haya yukadhibu biddin, suala limekuja mwanzo wa sura Araaita kwa namna ya kushtua. Unamjua, umemuona we yule ambaye yukadhibu biddin, basi haya akiyafanya mtu anakadhibisha siku ya malipo. Tukirejea katika tafsiri waliotoa maulama ya kwamba anna man mata ala liman, ya kwamba aliyekufa juu ya imani, la tukhrijuhu lkabair, kwa hakika yale madhambi makubwa makubwa anayoyafanya hayamtoi yeye an imanihi, kwenye imani yake, kama itakuwa ni sahihi hiyo. Lakini kwa watu wa kawaida itabidi waelezwe vyengine, wasije wakaondoka nayo hayo. Tutakuta huku mbele katika mlango huu huu kuna sahaba kama si Aba Dharr, Muadh ibn Jabal, kaambiwa na Mtume jambo, akaomba ruksa kwa Mtume, ya Rasulullah, hunipi ruksa nende nikawabashirie Waislamu nikawaambie? Mtume alimzuia akaambia, kuna wengine watafahamu uzito hayo, wengine watu wa kawaida bwana, akili zao ziko mbali. Akamwambia fayatakilu, wataegemea, na wakiegemea hapo wameangamia, hawatofahamu uzito wa mambo hayo, wataegemea hayo hayo. Mtu wa kawaida usimwambie kwamba akbar kabair haikutoi kwenye imani, bwana, inakutoa kwenye imani. Na hiyo imani, haya imani gani ambayo Mtume kamwambia anaweza mtu kupata halawatal imani? Imani gani hiyo? Sio imani ya watu wote. Thalathun man kunna fihi, kuna mambo matatu ambayo hayo kama mtu atakuwa nayo, wajada bihinna halawatal imani, atakuta kwa mambo hayo utamu wa imani ambao haitoregarega, haitotikisika, haitovunjika hata kwa kuteleza kwenye madhambi. Kuna imani maalumu hiyo, sio ya kila mtu imani yenyewe. Ehe, imani gani hiyo? An yakuna Allah wa rasulahu, ni pale anapokuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ahabba ilaihi mimma siwahuma, ndo wanaopendwa zaidi kwake yeye kuliko mwingine yoyote, baba, mama, mke, mtoto, mali. Je, imani kama hiyo unadhania pa mchezo hapo kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake wawe ndo zaidi kifuani wamekaa, wanapendwa zaidi? Hapo si pahala pa kujisifia mtu, ni pahala pagumu mno hapo, tabu kufika hapo. La pili, wa an yuhibba almar'a, na kwamba mtu afike pahala anampenda mwingine mtu binadamu, lakini la yuhibbuhu, hampendi ovyo ovyo, illa lillahi, ila anampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Je, unapoona pale pengine hapo humpendi mtu ovyo ovyo kwa sababu ya kwamba yeye ni skora kwenye futboli au kwenye basketboli. Humpendi mtu kwa sababu yeye amevunja rekodi ya marathon. Humpendi mtu kwa sababu yeye ndo mwajiri wako anakulipa vizuri. Unampenda kwa dini yake aliyonayo, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapo ukifika ndo penye imani yenyewe ambayo hiyo haiwezi kutikisika kwa mambo madogo madogo. Na la tatu, wa an yakrah, na kwamba mtu achukie, an yauda ila alkufri, kurejea tena kwenye ukafiri huko anakotoka. Kama yakrahu, kama anavyochukia, an yukdhafa fi nnari, kurembewa katika jahannam. Akifika mtu kwenye imani kama hiyo, naam, imani kama hiyo nadhania watu wote wanayo? Abadan, si imani ya mchezo hiyo. Hiyo ni ghali mno kuipata. Kwa hivyo kuna baadhi ya mahala wamekaa watu mchanganyiko, kuna watu wa kawaida, vijana wadogo wadogo. Mwalimu kwa hakika anakuwa na nafasi yake naye vile vile ya kupima yale mambo atayafikisha vipi. Vitabu umeviona, maulama wameandika, lakini namna ya kufikisha vile vile kuna mbinu nyingine vile vile, ili watu wafahamu barabara kilichokusudiwa pale katika hadithi. Inshallah tutafika hapa kwanza, tutakuja Kuizungumza tena kadhia hii kwenye hii Afada alhadith. Kuna maneno mengine hapa kayaweka ambayo hayo muhimu zaidi kuyazungumza vile vile. Maneno gani hayo? Ni pale aliposema lakinahu la yukhalladu fi nari jahannam, lakini yeye hatowekwa milele katika moto wa jahannam. Hapa tutakuja kupazungumza vile vile kwa kiasi fulani, kwa sababu itikadi hii isije ikampelekea mtu kuregeza mabega. Sikai motoni milele, sin iko siku utatoka. Kwani ushakubali kwamba wewe mtu wa motoni utakwenda? Hata unazungumza habari ya kutoka, kwani wewe tayari wewe ushakubali kwamba utakwenda motoni? Na huo moto unaojua ni kitu gani? Jahannam. Jingine, pako pahala popote ulipopaona kwenye Qur'ani au kwenye hadithi za Mtume pamezungumzwa pakatajwa kosa kadhaa kadhaa ni kukaa motoni miezi kadhaa au siku kadhaa au miaka kadhaa. Pako pahala umepaona? Basi hapo si pahala pa kupategemea na pakupazungumza kwa vicheko na furaha, na halafu inakuja mpaka ushindani, kunakuja mjadala kwamba watatoka hawatoki, watatoka hawatoki. Ya nini mjadala ya akhi? Na hayo mambo yako katika mashiatillahi. In sahha an rasulillah, ikiwa imesihi kwa mtume Mwenyezi Mungu, hatuwezi kabisa kukiuka kauli ya mtume. Lakini tutakuja kuangalia mtume kasemaje na Qur'an nasemaje kuhusu habari hii ya motoni kuingia na kutoka. Halafu sisi tuwe na uamuzi gani na imani ya Muislamu iwe imekaa katika pahala gani katika jambo hili. Darasa inayofuata inshallah tutakuja kuzungumza habari hiyo kwa urefu kidogo. Na kesho ni siku ya Alhamisi, huwa tunasoma hapa kitabu Ahkamu Janaiz, lakini kwa kesho kidogo sitakuja hapa. Kuna wenzangu au wenzetu sote pamoja hapa wamenitaka nende nikafanye darasa Betrasi kesho. Kwa hivyo kesho panapo hai na majaaliwa ninakwenda Betrasi, lakini asije mtu kutoka mjini akaja Betrasi, kwa sababu kisikiti chenyewe ninachochukuliwa nakwenda kuhuisha pahala pamekufa. Kisikiti kidogo, hawaingii watu wengi, na hata vikuza sauti inshallah hapana, kavu kavu hivi hivi, kwa sababu ya malengo maalumu. Jamani, nakwenda kule kuwatilia nguvu pale pahala wapate kuweka uhai. Kwa hakika hapana uhai mzuri. Kwa hivyo nimeagana nao kesho nitakwenda Betrasi kwenye kisikiti kimoja kidogo hivi kufanya darasa pale, lakini kama nilivyokuambieni kwamba wengine kama wana hamu lakini wasije bora, kwa sababu wenyewe hao watu wa mtaani itabidi wabenyane. Kwa hiyo mtastahamili tu kwa kesho inshallah. Ijumaa kama kawaida darasa ya fiqh sunna pamoja na tamamul minna.
Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tuko katika babu rajai, mlango wa 51 kwenye kitabu Riyadhus Salihin. Na katika mlango huu tumeisoma hadithi ya kwanza, ambapo tulipoisoma hadithi hii katika afada alhadith, yale mambo ambayo imefidisha hadithi hii, tukaona maneno ya wenye kufasiri Riyadhus Salihina kwenye kitabu Nuzhatul Muttaqin, wakatoa maelezo haya yafuatayo.
Wakasema hadithi tuliyoisoma nyuma ya kwanza ile inafidisha anna man mata ala al-imani, ya kwamba yule ambaye amekufa juu ya imani, la yukhrijuhu al-kabairu an imanihi, hayamtoi madhambi makubwa makubwa katika imani yake. Hiyo ni kauli ya wenye kufasiri. Wakisibu watapata thawabu mara mbili, na wakikosea Mwenyezi Mungu hata waadhibu, watapata thawabu mara moja kwa kule kujitahidi kwao. Pale walipokosea basi Mwenyezi Mungu atawasamehe. Wa huwa, wakasema ya kwamba na yeye imma an yudkhala aljannata ibtidaan, imma ataingizwa peponi mwanzoni bila ya kugusa moto wa jahannam, au baada dukhuli nari, wakasema au baada ya kuingia motoni. Fadhalika, lakini wakasema jambo hilo mufawwadhun ila mashiati llahi, linaegemezwa kwenye matakwa ya Mwenyezi Mungu. Inshaa ghafara wa inshaa adhaba. Lakini wakazidi kusisitiza kwamba la yukhalladu fi nari jahannam, aliyekufa juu ya imani hatokaa milele katika moto wa jahannam. Tulieleza kidogo masala haya kuwa ni masala ikhtilaf. Jambo hili ni jambo ambalo wamekhtilafiana Waislamu kuanzia masahaba, matabiina, maimamu, na hayo ya khitilafu yamesababishwa sana na baadhi ya hadithi zilizokuja. Ama kwa upande wa ndani ya Qur'ani hakuna dalili qat'i iliyokuja ya wazi wazi ikawa mtu hana mushkil tena kuhusu jambo la kuingia motoni na baadaye kutoka kuingia peponi. Hakuna maneno ya wazi kabisa yaliyokuja ambayo mtu baada ya maneno hayo hatakuwa tena na mushkili, ila yamekuja maneno ambayo wale wanaosema ya kwamba iko habari ya kutoka motoni na kuingia peponi wanategemea aya ambazo zinafasiriwa kwa taawili, lakini si wazi wazi. Tutazitaja aya hizi baadhi yake. Baadhi ya aya hizi za Qur'ani ambazo zimechukuliwa taawili yake ni maana ya kutokaa motoni milele kwa mtu aliyekufa na imani. Lakini wako waliotamka maneno kama hawa makadiani wakasema jahannam haitokuwa ni kitu cha milele, iko siku moja kitamalizika, hata kwa makafiri wengine wote. Ama hao itikadi zao tunaziacha upande kwa sababu wamekhalifu mambo mengi sana ya Kiislamu, wao tunaweka upande kabisa. Lakini itikadi za Waislamu, japokuwa ni jambo la ikhilafi, hakuna Muislamu aliyosema ya kwamba moto wa jahannam si kitu cha milele. Sasa katika baadhi ya aya ambazo wale wanaosema ya kwamba mwenye kufa na imani hatokaa motoni milele wanazichukulia taawili ya aya kama hizi zifuatazo. Moja katika aya hizo ni katika Suratu Hud, kuanzia aya nambari 103 yamekuja maneno pale kwa Mwenyezi Mungu akasema hivi. Alikuwa akizungumza maneno nyuma, ikaja inna fi dhalika la aya, hakika katika hayo ni dalili ya wazi, liman khafa adhaba al-akhirah, kwa kila mwenye kuogopa adhabu ya akhira. Dhalika yaumun, hiyo ni siku ambayo majmu'un lahu nnasu, ni siku ya kukusanywa kwenye siku hiyo watu. Wadhalika yaumun mashhud, na hiyo ni siku yenye kushuhudiwa. Akaendelea Mwenyezi Mungu kusema wama nuakhiruhu, na wala sisi hatuicheleweshi siku hii, illa liajalin ma'dud, isipokuwa kwa muda unaohesabiwa. Ukifika muda wake siku hiyo itatokezea. Yauma yati, Siku itakayotokezea habari hiyo, la takallamu nafsun, haitozungumza nafsi yoyote, illa biidhnihi, isipokuwa baada ya kupata ruksa yake Mwenyezi Mungu iseme nafsi hiyo. Faminhum, basi miongoni mwa hao binadamu na majini, shaqiyun, kuna watakaokuwa waovu, wa saidun, na miongoni mwao watapatikana waliowema. Fa amma alladhina shaqu, ama wale ambao ni waovu, fa finnari, wao watakwenda kuishi motoni. Humo motoni wakifika, lahum fiha zafirun, watapiga makelele na watakuwa na makelele ya sauti kama za punda, washahikun, na vilio vya kwikwi. Khalidina fiha, wataishi humo muda mrefu sana, aujuao ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa pahala hapa peke yake ile kutajwa khalidina fiha, basi kwa Muislamu isimpitikie kwenye moyo wake ya kwamba haidhuru, si nitakwenda nitatoka, si hadithi zipo zimesema nitatoka baadaye. Isimpitikie haidhuru, kwa sababu haikutajwa hata pahala pamoja kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi idadi ya miaka, idadi ya miezi, idadi ya siku, idadi ya saa ambazo kwa kosa fulani atakaa mtu miaka kadhaa katika jahannam. Hakuna pahala ambapo imetajwa hivyo. Tamko hili khalidina fiha linaonyesha karne kwa karne, manake wataishi humo kwa muda mrefu. Tena muda wenyewe Mwenyezi Mungu akauweka hapa, madamati samawati wal ardu, kwa muda wa kudumu mbingu na ardhi. Hazikujulikana mbingu na ardhi zenyewe za kidunia zilipodumu au za kiakhira. Tuzichukulie za kidunia, maana za akhira hazina mwisho. Tuzichukulie muda wa kudumu mbingu na ardhi za kidunia. Haya, mbingu na ardhi leo ni kwa karne ngapi zimedumu hivi sasa hivi? Je, tokea kuumbwa kwa mbingu na ardhi, kama mtu ndo kishakuwa yuko motoni mpaka sasa hivi, kashakaa karne ngapi motoni? Haidhuru, baadaye ndo atatoka, lakini muda gani ulio sasa kwa muda wa kudumu mbingu na ardhi ya kidunia, na bado inaendelea kudumu, hakuna ajuaye mwisho wake illa Allah. Madamati samawati wal ardhi, kwa muda wa kudumu mbingu na ardhi ndipo kiwango watakachokaa humo katika jahannam. Illa likaja tamko la kuvusha hapa, watu wakalitawili tamko hilo kwamba bila shaka kwa watu wengine kuna mwisho wake kukaa motoni na baadaye watatoka. Illa, isipokuwa mashaa rabbuka, pale alipopenda Mola wako. Kama iko siku Mola wako atapenda utoke iwe basi tena, basi hapo tena ndio mashiatillahi. Aya hizi za watu wa motoni zikamalizia inna rabbaka fa'alun lima yuridu, hakika Mola wako yeye ni mfanyaji wa analolitaka. Wakaona ehe, madamu yeye ni mfanyaji analolitaka, basi bila shaka kumtoa mja wake motoni akamtia peponi atafanya siku moja, maana yeye ni mfanyaji wa analolitaka. Hiyo ni tafsiri ya ta'wil. Hii kwa hakika ni istinbat zinazomtoka mtu kichwani. Sasa aya zikaendelea upande wa pili. Hiyo ni hali ya watu wa motoni. Kilichowafanya watoe istinbati kama hizo na kutoa taawili kwamba kuna kuingia na kutoka motoni ni katika maelezo yaliyowahusu watu wa peponi. Aya vipi zitamalizia? Za watu wa motoni zimemalizia inna rabbaka fa'alun lima yuridu. Je, watu wa peponi vipi itakuwa? Wa amma alladhina suidu, aya zikaendelea sura hiyo hiyo, Suratu Hudi, katika aya nambari 108 sasa. Wa amma alladhina suidu, na ama wale ambao ni wema, fa fil janna, wao pahala pao pa kuishi ni peponi. Humo peponi na wao vile vile, kama tamko lilotumika kwa watu wa motoni, na wao latumika lile lile, khalidina fiha, wataishi humo kwa muda mrefu.
Kule katika moto khalidina fiha, na katika janna vile vile khalidina fiha. Kule motoni maadamati samawati wal ardu, na peponi pia tamko ndo hilo hilo, maadamati samawati wal ardu, kwa muda wa kudumu mbingu na ardhi vile vile. Lakini aya hizi zikamalizia illa ma shaa rabbuka, kama kule motoni, isipokuwa pale apendapo Mola wako. Je, iko siku ina maana Mwenyezi Mungu atapenda kuwatoa watu peponi akawatia pale pengine? Kwa hivyo suala hili ni suala la ikhtilafu na haliwezi kupita kwa urahisi kabisa likakubalika, kwa sababu Qur'ani imekuja namna yake. Hakuna pahala Qur'ani iliporegeza regeza hivi kamba kamba hivi kumpa mtu matumaini, kumpa mtu mategemeo ya kwamba Jahannam ni kitu ambacho simple sana kiasi ambacho haidhuru baadhi ya mambo. Haikuja hata kidogo Qur'an namna kama hiyo. Aya hizi za watu wa peponi zikamalizia ataan, hii pepo ni atia, yani zawadi, ghaira majdhudhi, isiyokatika. Madhali imekuja hapa ataan ghaira majdhudhi, wale wanaosema kwamba watatoka watu motoni.